Yes bana, kama wahenga wanenavyo kwamba adui yako muombe njaa, ndo kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Ama kuna ule msemo ambao anakuambia kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru, ni moja kati ya misemo ambayo kwa sasa hivi inatumika sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja hasa mara baada ya hukumu kuweza kutoka katika mahakama ya mkazi Kisutu kuelekezwa kupitia klabu ya soka Young Africans kwa viongozi wake. Namzungumzia Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wengine ambao wanapatikana kupitia klabu ya soka Young Africans. Tumeona kuhusiana na taarifa ya hukumu kutoka hasa mara baada ya kuwapo kwa kesi ambayo ilipelekwa mahakamani na wazee wa klabu ya soka Young Africans, huku wakiwa hawatambui kuhusiana na uongozi wa Young Africans, ambapo kwa mujibu wa sheria inazungumzwa kwamba uongozi wa Young Africans upo kinyume na sheria ya klabu ya soka Young Africans. Sasa mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni kuhusiana na wazee kushinda kesi, na hii sasa itawalazimu viongozi wa klabu ya soka Young Africans kuanzia kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kung'atuka kupitia uongozi wa Young Africans, na sasa kusubiriwa ni kipi ambacho kitaendelea baada ya wao kuweza kung'atuka kwa mujibu wa hukumu ambayo ilikuwa ikisikilizwa mahakamani. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuzungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakitoa komenti zao kuhusiana na jambo hili hapa. Sasa nimepita kupitia ukurasa rasmi wa klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram Wekundu wa Msimbazi Simba hawakutaka kupitwa na jambo hili hapa. Wameamua kuposti picha ya mchezaji wao, wanamzungumzia fullback wa kulia Baba Esther Shomari Kapombe Show Me The Way, akiwa katika muonekano wa tabasamu la nguvu kabisa. Lakini ukurasa huu ukasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: ubaya ubwela. So huu ni moja kati ya caption ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni moja ya posti ambayo haina muda mrefu toka imewekwa kupitia ukurasa wa mitandao ya kijamii wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wengi wakitafsiri kwamba ni dongo kuelekezwa kwa Young Africans ambao sasa hivi wanaonekana kuingia katika sintofahamu, na hii inakuja kutokana na hii taarifa ambayo inaendelea kugusa vichwa vya habari kupitia taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sikuishia hapa kutazama kwa upande wa kutazama kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, nimeamua kujisogeza kwa upande wa Young Africans ambapo sintofahamu inazidi kupamba moto, na tunafahamu mashabiki wa Young Africans jinsi ambavyo wanaukubali uongozi chini ya Rais Engineer Hersi Said. Sasa kwa ile ambalo linazungumzwa kwa mahakama kuhitaji uongozi uweze kung'atuka, hii inaweza ikawa ni moja kati ya sintofahamu kuelekezwa kwa mashabiki wa Young Africans ambao kwa asilimia kubwa ama 100% wameubless ama wameubariki uongozi wa Engineer Hersi Said ambao tamati yake unatarajiwa kutamatika mwaka 2026, ambapo tunafahamu Engineer Hersi ameingia madarakani kupitia kuiongoza klabu ya soka Young Africans ilikuwa ni Juni mwaka 2022. Sasa nimepita kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Young Africans na hapa nimekutana na ujumbe huu hapa ambapo imepostiwa bana ambayo inaonyesha mkutano na wanahabari tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2024, majira ni saa 8 kamili mchana. Lakini mkutano huu hapa utafanyika makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans Jangwani. Sasa tuenga na tafsiri kuhusiana na ujumbe huu hapa kwamba ni yapi ambayo atakwenda kuzungumzwa. Je, Engineer Hersi Said atang'atuka kupitia uongozi ule pale, ama ni taarifa gani ambayo inakwenda kutokea hapa katikati? Ili ni moja kati ya jambo ambalo mashabiki kutoka pande zote za dunia Wanatarajia kuweza kusikiliza ni kipi ambacho kinakwenda kutokea, na hii ni kutokana na hizi taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kuhusiana na huu ujumbe ambao umewekwa na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watani wa jadi wa Young Africans. Ni mashabiki wamekuja kupokea vipi kuhusiana na ujumbe ambao kurasa Simba umeweza kuposti. Kuna comment ya Bongo Digital, jamaa anakwambia kama unaamini mahakama imetenda haki, like hapa. Lakini kuna comment ya Muki anakwambia wanasimba tunaojua linaloendelea tujuane. Lakini pia kuna comment ya Shavi wa Mchongo anakwambia wazee kibidi fukuzeni hadi GSM ubaya ubweche. Lakini pia kuna comment ya Mr Bean anakuambia mimi Yanga damu, ila hapa mahakama imetenda haki. Lakini kuna comment ya Cox dawa yao anakuambia admini anacheka kusikia upande wa pili andazi limeingia oili, ubaya ubwela. E bana, hizi ni comment kutoka kwa watu ambao wamekuja comment kuhusiana na hii post ambayo ina muda mchache na imewekwa kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wengi wakitafsiri kwamba inawezekana ni dongo kuelekezwa kwa Young Africans ambao msuguano sasa unaonekana kuanza kutaradadi upande wa Jangwani, sehemu ambayo ilionekana kuwa ni shwari bin shwari, lakini kwa sasa hivi kutokana na haya yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii, wengi wanatafsiri kwamba yale ambayo yaliweza kujitokeza kipindi cha nyuma yanarudi mdogo mdogo kwa hizi vuta ni kuvuta ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mimi ni Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii hapa ni Gangana Infoz Channel. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii tukujuze kiundani zaidi kwa yale yote ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali.